Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na dabi bora kabisa barani Afrika, dabi ambayo inashika nafasi ya 5 kwa ubora, dabi ngumu kweli kweli, dabi ambayo ina wapenzi wengi wa soka ambao wanaifuatilia Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Macho yao yote yatakuwa katika dimba la Benjamin William Mkapa masaa majira saa 11 jioni. Dabi hiyo itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa ikikutanisha klabu ya Simba Sports Club dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Sports Club ya pale mitaa ya Jangwani. Sasa habari kubwa ni kutoka ndani ya Simba Sports Club. Wewe kama ni shabiki wa Simba kindakindaki na unaamini Simba itafanya maajabu katika dabi ya Kariakoo, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako. Je, Simba ataibuka na ushindi wa magoli mangapi dhidi ya watani wao wa jadi Yanga? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako. Sasa habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Roberto Vieira Robertinho ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuivaa Yanga Sports Club katika dabi ya Kariakoo. Kikosi hiki chake cha kwanza kipo kama ifuatavyo. Katika milingoti mitatu atakuwepo kijana mwenyewe, kijana hodari huyu Ali Salim Totolo ndiye amepewa dhamana ya milingoti hiyo mitatu. Fullback namba 2 atakuwa Shomari Kapombe, Shomi Zawei, Baba Esther. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Beki wa kati ni Che Malone Fondoh, Electric Offensive, na beki center wa mwisho ni Enoki Inonga Baka Varane, beki namba 5. Nambari 6 ni Fabrice Luamba Ngoma, midfielder teacher huyu kutokea DRC Congo kule. Namba 7 ni Kibu Dennis Prosper. Namba 8 ni Mzamiru Yasin Selemba, kiungo punda huyu. Namba 9 ni Jean Othos Baleke. Namba 10 ni Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka. Namba 11 ni Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura. Hicho ndicho kikosi cha Roberto Vieira dhidi ya Yanga Sports Club, mechi ya dabi, mechi kubwa, mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu. E bwana, shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kikosi cha kwanza hichi cha Roberto Vieira ambacho kitaenda kuikabili Yanga Sports Club. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.